Nataka tuende katika kitabu cha Mark chapter number 11 verse 12 to 14. Then we will skip to verse number 20 to 21. And I want to believe and trust the Lord that He will bless us today by speaking to us. Mark chapter 11 and from verse 12. Biblia inasema, all right, tuko na hii. The next day, as they were leaving Bethany, Jesus was hungry. Seeing in the distance a fig tree in leaf, he went to find out if it had any fruit. When he reached it, he found nothing but leaves, because it was not the season for figs. Then he said to the tree, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard him say it. Let's go to verse 20 and 21. Along the way, they saw the fig tree withered from the roots. Verse 21. Peter remembered and said to Jesus, "Rabbi, look, the fig tree you cursed has withered." I want to talk about growing to be fruitful in your Christianity. Ukukua ili uweze kuzaa matunda katika wokovu wako ama Ukristo wako. Tunaweza kurudi kwa mstari wa 12. Ninapenda kuenda nikifuata maandiko pole pole. Turudishe mstari wa 12. Nimekuja kujua ya kwamba Mungu anataka tuzae matunda. Tuzae matunda katika wokovu wetu. Tuzae matunda katika huduma zetu, upande ule Mungu amekuita. The Lord wants you to bear fruits. I came to realize that God is very intentional. Mungu huwa hafanyi mambo kwa sababu ya kufanya, anakuwa na madhumuni, malengo. Wakati anakuokoa, kando na hiyo wokovu umeshika, there are expectations ziko, tutasoma maandiko. Nataka tuende pole pole. We will confirm that. Now, the Bible says, Biblia inasema Yesu alipokuwa anaondoka kutoka Bethany, actually alikuwa anaingia Jerusalem, alikuwa na njaa. Na mstari wa 13 unasema, akiwa na njaa hivyo, akauona mti mtini una majani yake mabichi, kwa hivyo ulikuwa mzuri. Na Biblia inasema akaukaribia ule mti aone kama anaweza kupata tunda la kukidhi mahitaji ya tumbo yake. Lakini wakati alienda karibu akautazama, and the Bible says hakupata tunda, kwa sababu hapo chini, I don't want to deal with that part kwa sababu niko na maswali. Au usiende 14, turudi 13, hatujatoka bado. Thank you. I don't want to deal with that part ambayo inasema because it was not the season for figs. Na nitakwambia kwa nini sitaki kudeal na hiyo part. Lakini Bible inasema Yesu alipokaribia ule mti alikuta hauna tunda hata moja, lakini majani ulikuwa nao.
Na kutoka hapo ni kukasirika, alikasirika. Verse 14, akaulaani na akasema, na mwanadamu yeyote asiwahi kula tunda kutoka kwako tena. Na wanafunzi wake wakasikia akisema jambo hilo. Mstari wa 20 na 21 unasema hivi: walipokuta asubuhi ifuatayo ya siku ifuatayo, walipokuwa wanarudi, wanafunzi wake watautazama ule mtini ama mkuyu, wakakuta umekauka mpaka mizizi yake. Na 21 inasema mtu mmoja anaitwa Peter, mwanafunzi wake, akakumbuka maneno ambayo Yesu aliyoyasema. Tunaweza kuongea kutoka hapo ya kwamba na hii kukua na kuzaa matunda inaingiliana wapi na mti? Kuna somo hapa Yesu anataka tusome. God anataka tusome, somo liko hapa. Biblia inasema aliposikia na njaa aliukaribia mti aweze kupata kitu kutoka kwake, lakini alipoenda akakuta hakuna kitu, akaulaani yule mti. Ngoja nikuonyeshe, kwa sababu sitaki kukosoa maandiko, lakini pia tunaweza kuangalia tuone. Biblia inasema haikuwa majira ama season ya huo mti kuwa na matunda. Lakini swali ninalojiuliza ni hili: kwa nini Yesu aliulaani? Na yeye aliumba seasons za maisha. Why did he curse it? Because in the following morning mti ulikuwa umekauka, na alisema hivyo. That means Yesu anataka tusome na miti na maumbile. Wacha nirudi maneno ya Paulo ambaye anasema ukitaka watu waelewe mambo ya rohoni, waletee mambo ya mwilini ya asili, yale wanaona. Ukiwafundisha nayo, urundi ugeuke pande ya kiroho, watapata kuelewa haraka. Because that is why Jesus alitumia muda mrefu wa kuongea mambo ya kawaida. Mara anasema mambo ya mpanzi na mbegu. Hata wale wanaishi Nairobi katikati hawajawahi kwenda mashambani. Hakuna mtu hajawahi kusoma ajue kuna kuanga na mbegu inapandwa. Chakula kile tunakula kinatoka huko. I want to mean, nataka kumaanisha ya kwamba mambo ya mwilini tukiyaangalia hata katika Biblia tunaweza elewa mambo ya rohoni. Nataka kusema hivi, mti huu unasimamia maisha ya mwanadamu. This tree represents human life. Na hiyo ndiyo niliyosema. So ule mti kuna kile Mungu mwenyewe alitarajia uwe nacho, uweze kutumikia makusudi ya hii yake katika ulimwengu. Lakini alipoukaribia akakuta hauna. Na hivyo ndivyo Mungu anatarajia kutoka kwetu sisi. Maisha yako ni kama mti. Hakuna kitu Mungu hakufanya kwa mpango na makusudi yake. Nilisikia, sijachunguza sana, lakini nilisikia hii point kutoka kwa Dr. Myles Munroe. Anasema hata ukitoka nje wakati miti ina maua, imechanua maua yote, utakuta maua yote hayafanani. Kwa sababu gani? Hizo rangi unaona tofauti tofauti za maua, wakati insects wanaenda kusaka nectar, insects zinavutiwa, unaona haitaki kwenda kwa huu mti, inaenda kwa ule. Na zote hiyo maua zina nini? Zina hiyo nectar, hiyo asali. That means Mungu aliumba mambo na sababu na makusudi. Na nataka ujiulize hivi. Sasa kwa sababu tumesema mti huu unaashiria maisha ya mwanadamu, mpaka sasa dakika hizo tumeongea, could it be katika maisha yako kuna kitu Mungu anatarajia apate kwako na hapati?
Alipokuokoa. Tutasoma ile maandiko inaongea mambo ya shamba la Mungu. Ati mtu anatokea anasema nitaimba wimbo wa mpenzi wangu. Na huyo mpenzi wangu alikuwa na shamba la mitini mahali. Akafanya kila kitu, lakini lile shamba halikupata mazao. Then anaita watu anawaambia, hebu nataka muniamulieni nyinyi muwe hakimu, mimi nijiondoe. Mwenye hili shamba mpenzi wangu atafanya namna gani? Nataka kusema hivi, the reason why unakuta dunia haibadiliki ni kwa sababu watu wameanza kufail kutoa kile wanapaswa kutoa. Sisi zote unatuona katika hii nyumba, we can contribute katika kubadilisha society, katika kubadilisha community, katika kubadilisha church. That is why the church inaitwa the body of Christ. Tuko pamoja so far? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiulize hili swali katika ibada za leo. Ni nini hiyo Mungu anataka kutoka kwangu lakini hapati? What is that? Nilitangulia kwa kusema God is very intentional. Alipokuokoa kuna kile alikuwa anatarajia kutoka kwako. Na hiyo kitu ikikosekana, unaanzanga kuwa adui yake, unakosa maana. That is why the Bible says in the book of John chapter 15, inasema hivi, mimi ndiye mzabibu wa kweli, ni Yesu anasema, and then my Father is the gardener, yeye ndiye mtunzaji, mkulima wa huo mti. Nanyi nyinyi mliokolewa, nyinyi ambao ni wangu, ni matawi. Tena anatoka kwa mti na mkulima anasema, tawi lolote lenye huwa alizai, baba yangu utokea na makasi na kuiprune na kukata na kuanguka. Sorry, hiyo si pruning. Lakini tawi lile ambalo linazaa, mimi hufanya namna gani? Mumetupeleka hapo. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba hulikata, nalo kila tawi lizaalo hulisafisha, analiprune ili lipate kuzaa matunda zaidi. Nataka ujiulize hivi tena, kwa sababu tulisema maisha ya mwanadamu ni ule mti. Sasa unaona mti mwingine ndio huu, pia maandiko inalingana. Nataka nikuulize, maana wewe ni tawi na mimi ni tawi, unazaa ama hauzai? Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika katika mahali pa kuangalia mambo ya kukua na kuzaa matunda, nilikuja kuelewa hivi. Kuna sheria zenye huwa zinatumika, tutaongea kule mwisho. Sheria moja ni hakuna kitu huwa kinazaana mpaka kikue, kifikishe wakati wake. Therefore time is very important. It's one of the ingredients za growth. Bwana Yesu asifiwe. Sina muda pengine wa kufanya demonstrations nyingi, lakini nimeona wapi yako kasichana kalikuwa kana mekimbia hapa. Wapi hiyo msichana? Kuja, kuja wewe. Ngoja niwaonyeshe tu hapa. Kuja, njoo, njoo, njoo. Kuja bila kuogopa. Ni kijana, kijana. Panda hapa. Unaitwa aje? Ati unaitwa? Ati Munene? Prince. Hata huyu ako hapa anaitwa Prince, huyu wangu. Haya, geuka uelekee hawa watu. Nataka tusome. Si ugeuke uelekee pande hii. Uko na miaka ngapi, Prince? 5. Huyu kijana anaitwa Prince. Tukitaka azaane haongezeke, tunapaswa kufanya nini saa hii? Tunaita wahubiri wanamwekelea mkono, wakimtabiria, wakimuombea, wakimwambia kuwa haraka, uoe, uzaane. Hivyo ndivyo tutafanya. That one cannot work.
Huyu mtoto lazima apewe time, kitu ya kwanza. Ya pili, lazima apewe chakula ili aweze kuzaana. Rudi kidogo. Asante. Mnaweza kumpigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutafika huko. It's God's intention to have fruits. Ni malengo, ni matarajio, ni madhumuni ya Mungu kila mtu aweze kuzaa matunda katika maisha yake. For instance, wacha tuchukue maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida. And being fruitful is very spiritual. Nimeongelesha watu mahali nilikuwa nawaambia kitu cha kwanza Mungu alipopanga dunia iwe inhabited, ijae. Aliumba watu wangapi? Wawili. Na hakuumba watatu, hakuumba wanne. Kutoka hapo verse 28 Genesis chapter 1 akawaambia zaaneni, muongezeke, muijaze nini? Dunia. Na nimeambia watu huo ni mwito wa Mungu. Hiyo ni maisha ya kiasili ya mwilini. Mungu anasema tuongezeke. Na nimesema ya kwamba that is why unakuta wakati couple watu wawili wameoana, wanatarajiwa kutoka pale kuonekana wakileta kiumbe katika ulimwengu huu, kwa sababu ni matarajio ya Mungu. They are going to be fruitful. They are going to increase in number. Na wakikaakaa bila kupata mtoto, watu huanza kuongea. Na hao watu huwa wanaongea, wanafanya vizuri, lakini makosa wanaongea kwa njia mbaya. Badala waseme wacha tuwaombee wabarikiwe, wengine wanaanza kusema ile ni tasa, haizai, haipati. Na hiyo ni njia ya Mungu. Na nimesema ni mapenzi ya Mungu watu kuongezeka. Ukiona mama alikuwa na watoto wawili watatu, anaongezea mwingine, wanafika wanne ama watano, acha kuongea vibaya. Hiyo ni mwito ya Mungu. Genesis chapter 1 verse 28. Na hiyo mahubiri ni kama haina customers sana, lakini hiyo ni ukweli. Sasa mimi ni watatu kwetu. Fikiria mama angefika mahali na baba waseme hawataki mwingine wakiwa na wawili. Dickson angetoka wapi wa kuwahubiria leo hii? Na hiyo naona vile wamama wananiangalia kusema uchumi si mzuri. Mtoto anakujanga kutoka mbinguni akiwa na vitu vyake. Anakuanga amepangiwa, kwa sababu komiti ya heaven lazima ipitishe. Kuna kiumbe. Kwa nini watu wanajiandikisha Kenya sana sana wakizaliwa? Ili ijulikane Kenya iko na watu wangapi. Hii pesa unaona ingine inakuliwa na watu waovu. Hakuna mtoto hajapangiwa pesa yake. Ni vile sasa shinda kuifikia, it is a process. Salimia mtu mwambie kuna pesa yako iko mahali. Fuata process uifikie. Hallelujah. Tuko pamoja ama tunapoteza direction? Yeah. Let me say this. God's glory is manifested in us when we bear fruits. Kuna kitu nimesoma na maisha ya kiasili sijui kama huku kuna miembe, lakini kwetu kuna miembe na kuna matunda weto, miti ya aina ya tofauti tofauti. Especially ukifika hizi pande za Mitongo huku juu chini ya Nkobo huko utakuta miembe mingi sana. And I came to realize wakati mti mwembe umezaa, maembe yameninginia, hata kama hayajaiva hauwezi kula kitu, maana yanakuanga yamechacha sana. Kuna utukufu unadhihirishwa kwa huo mti. Hata unasikia kwenda karibu nao uiguzaguze ama ukae ukiona, si kukula tu peke yake.
So Mungu nikakuja kurealize anatukuzwa. Kuna utukufu wa Mungu unapatikana wakati tunazaa matunda ya kiroho. Enda kwa familia uone mama akiwa na watoto wawili, watatu, wanne na bwana yake, kuna utukufu, kuna aibu inakuanga imeondoka. There is that shame kutoka mtoto wa kwanza. Lakini wenye hawana wanakuanga na kaibu fulani. Na hiyo kaibu ndio inaletanga shinda, inaleta machungu, inaleta nini? Kwa sababu it is against God's expectation in terms of fruitfulness. Hata Bible kuna mahali inasema, wacha niwaongezee ile nilisema pale mbele. Inasema hivi, kubarikiwa ni mtu yule ana nini? Ana vijana wengi. Wacha niwaonyeshe hiyo maandiko, inakuanga kwa Psalms 120 27. Hebu tupeleke hapo kama itawezekana kwa haraka. Yeah? Verse 3. Verse 3. Wana ni urithi utokao kwa Bwana. Sons are a heritage from the Lord. Watoto ni wazawadi kutoka kwake. Mstari wa 4 unasema nini? Kama mishale, yani ukiwa na vijana, watoto ni kama mishale kwenye nini? Ni kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo alivyo wana. Kama mishale mikononi mwa shujaa ndivyo walivyo wana awazaavyo mtu katika ujana wake. Ukiwa na watoto ni sawa na muwindaji aliye na mishale. Mstari wa 5, hebu sikia sasa. Heri mtu ambaye pondo lake inaitwa wacha tutumie Kiswahili tu. Heri pondo ni mahali mishale huwa inawekwa, ndio inaitwa pondo lake limejazwa nao. Hawataaibishwa wanaposhindana na adui zao langoni. Wacha nitumie Kiingereza kwa sababu mstari wa 5 nasema, blessed is the man whose quiver is full of them, those sons, ama hiyo mishale. They will not be put to shame when they contend with their enemies in the gate. Mtu aliye na wana hawezi akaibika maadui wakija kwenye malango. Wakati mzee anajua niko na watoto wanaweza kunitetea. Wakati mama anajua kuna wana wanaweza kuongea kwa niaba yangu. Hiyo ndio utukufu ninaongelelea. Hivyo unaona utukufu wa maisha ya mwilini. Hivyo unaona mti ukizaa na unapendeza. Hivyo unaona ng'ombe anapata ndama, mkulima anafurahia kwa sababu atapata maziwa na yule ndama atakuwa azae mwingine. Huo utukufu Mungu anapendezwa na maisha yetu ya kiroho wakati tunazaana spiritually. Nataka tusome mstari mmoja then tufungie hapo, tutaweza kuendelea kutoka huko mbele. John chapter 15 verse 8. John 15 verse 8. Yangu inasema, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. Kwa hiyo Baba yangu utukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mutakuwa wanafunzi wangu. Can you see now? God wants us to be productive, both spiritually. Na watu wa Mungu, Tusiondokee, tusigeukie udanganyifu ambao umekuja kwa kanisa kwa miaka hapa hivi. Mnajua kanisa imeanza kuelewa the power of financial blessings, of prosperity, which is very good. Na Mungu anapendezwa na hiyo. Alitupea mali tuweze kuitumia kurahisisha maisha yetu, kukaa vyema na kumtumikia vizuri. Lakini tusishindwe ya kwamba Mungu anataka tuzaane kiroho. Tusigeukie vitu vya ulimwengu peke yake. Tusitosheke wakati kazi zetu zina produce, zinazaana, zinaongezeka, maisha yetu yako sawa. Unapaswa ujiulize, na kiroho, kwa sababu kimwili ninazaa, kiroho ninazaa, kiroho ninazaa. Na niliwaambia hivi, nirudie lile neno tena. Nilikuja kuelewa ili mtu awe productive, kuna sheria zinafanya kazi. Mtu lazima apitie process ya growth, process ya time, lazima apewe wakati. Would you like to grow? Would you like to bear fruits? Lazima utafute kitu kinaitwa growth. Hata mti hauwezi upanda leo umee kesho next week, then ukute ukiwa na matunda. That is abnormal. Lazima mtu akubali kupitia process ya kukua. Na watu wakikua, hakuna kitu ingine unangojewa upeane. Ni matunda uzae. Ni uonyeshe. Show yourself that you are grown. Najua wakati tulikuwa, mimi nimezaliwa kwa familia ya watoto 10, wa mama moja, that is, na wasichana watano na wavulana watano. Wakati watu ni watoto, inakuanga ngumu kukaa na wao, na neema lazima itakuwa nyingi wakati watu ni wachanga. Sasa sisi ni wanaume kwanza, wale kutoka second born, third born, mimi ni wanaume. First born alikuwa msichana, lakini aliolewa asubuhi akaenda akatuacha. Na kutoka second born mpaka uhesabu wanaume watano wamefuatana, alafu mwisho wasichana wanne. Uniambie tungekosa kufanya kazi tujisaidie na nini? So tulikuwa tunaachiwa watoto, unakuta umeachiwa watoto 7 na wewe ni mtoto. Hujawahi kuona ile makelele ilikuwa inatokea hapo? Kwanza ya na siku hizi ile zetu chakula ilikuwa nadra kuipata. Si kama leo unainua mkono unaigusa. Ya zamani ulikuwa unatafuta. Wale mko na ile tumiaka, unakumbuka ile ulikuwa unachukua chakula unatafunia mtoto, tulikuwa tunaita tutu. Unatoa umempea. Unaachiwa chakula. Mungu atusaidie hiyo maneno tusiongee sana. Hii rika ya siku hizi isishangae tunasema nini. Sasa ulikuwa unafurahia ukipewa, ukiambiwa tafunia mtoto chakula na ni mahindi. Unatafuna, unameza 3 quarters, unampa quarter. Umebakiwa, umeachiwa chakula, umewekewa kwa njiko, ikiiva utoe upee watoto. Mnakubaliana. Wacha mama apige kona. Kuna kwenye kanapewa mahindi 3. Wanapiga makelele, wewe unaweka kwa tumbo yako. Nasema ya kwamba kundili na watoto neema lazima iwe nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akisha anza kukomaa, anaondokea vitu vingine automatically. I will come to a point ni kuonyesha hivi. There is no growth without change. Kama ubadiliki wewe hukui. Na hii maisha unajua, okay, maisha ya kimwili na ya kiroho ni the same. Vile wale mko hapa mtanishuhudia muniamini ya kwamba naongea ukweli. Vyenye huwa mtu anazidi kukua maisha ya kimwili, unasikianga mabadiliko imeanza. Ukifikisha 12 na 13 unasikia mwili ni kama kuna mahali ulikuwa umelala, mwili umeamuka wenyewe. Yaani mwili unaongea. Ukifikisha miaka 40 kuna kichange mtu anasikianga. Unasikia haraka. Na kuna kitu nilikuwa nasikia kufanya, siku hizi sifanyi kwa haraka, ninajivuta nikifanya. The same thing spiritually, ukianza kukomaa lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yako.
And as far as growth is concerned, hauwezi fika mahali useme sasa nimekuwa mimi sibadiliki tena. Ukifika hapo ndio unaonanga mtu ameanza kuwa farisayo, haombi, na wale wameanza kuomba anawaita. Nilikuwa nasikia mhubiri mmoja anasema aliona brother ameokoka, amejazwa na roho, anaomba sana kwa kanisa, na wote walikuwa kwa church. Then akaona mtu mwingine ameenda akamuguza kidogo, akamuongelesha. Vile brother alikuwa amewaka moto, moto ukazimika. Mhubiri akamuita baadaye akamuuliza, kwani ni nini ili happen? Akaniambia yule mtu nilikuwa naomba akanikemea, akaniambia hii mioto uko nayo hata sisi tulikuwa hivi. Acha hii kimbelembele uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukuzwa ndani yetu wakati tunazaa matunda. Nataka utoke kwa hii nyumba siku ya leo ukijiuliza, ni nini hiyo Mungu anataka niwe nayo, niwe ninafanya? Nilikuwa naambia watu hivi, wewe umeokoka uko na miaka 3 kanisani. Wewe ni director wa mambo ya kiroho, unaweza kusaidia wale wanaokoka leo. Mtu akitaka kufunga, kujua kufunga na kuomba, anapaswa akuje kwako umuelezee. Lakini si mtu akitaka kukula, wewe ndiye unamuelekeza kama nutritionist. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mungu. Tunakushukuru Baba yetu kwa sababu ya asubuhi ya leo na siku hii. Uinuliwe kwa sababu ya wema wako na hata fadhili zako. Hata kupata nafasi ya dakika chache katika uwepo wako imekugharimu wewe. Therefore Lord, shape us, tufanye tukae vile unataka, na tunakuabudu tukikushukuru. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.